Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent, natokea pande za Tanzania na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukatumia preset za vocal. Maybe umetengeneza ngoma na umemix na umependa zile vocal chain na unatamani kutumia katika wimbo mwingine. So unazipata vipi hizo preset zako? Zipo njia kadhaa ambazo unaweza kutumia ili kuzipata hizo preset ambazo ulishazitengeneza na unatamani kuzitumia katika project inayofuata, especially kwa wale ambao wanatumia Studio One. Let's go. Kitu cha kwanza, make sure unajua data file ambayo unatumia kwa muda huo ama kama ni project mpya na unataka kutumia hizo preset zingine, basi hakikisha unajua ile project ipo wapi ya hizo preset ambazo unataka kuzitumia. Let's go. Utakuja hapa katika sehemu ya file, kama unaona hapo kuna instrumental, hapo kuna effect, hapo kuna loops, hapo kuna files. Utakuja hapa kwenye sehemu ya file. And then utafungua hiyo chumba kipya cha kuweka hizo preset ambazo unazihitaji, yani hiyo bars yako. Then baada ya hapo utaipini, tutakuja hapa katika upande sasa wa ile faili ambalo tulitumia, ambao sasa ndio tunataka tuibe sasa zile preset ambazo tunahitaji tuzitumie katika project mpya. Let's go. Tutakuja hapa katika data, mimi hizo preset zangu zipo hapa kwenye Eze. So unaona hapa kuna vitu vingi vingi, kuna cache, history, media na mix down. Utakuja hapa katika sehemu ambako pameandikwa Eze song, sawa eh? Ukifungua hapo ambako hicho kinakuwa ni kidude kama cha kufungulia data, utagusa hapo, utakuja hapa katika preset. Umeona hapa kuna tracks, hapo kuna performance, then hapa kuna preset. Utagusa hapo kwenye preset. So baada ya hapo utaona hapa kuna file ya vocal, signings, channel. Achana nazo, fungua hapo kwenye sehemu ya vocal. Utakuta hapo kuna melody ambayo ulitumia, vitu vyote ambavyo ulivitumia utavikuta home, contact na nini, na hapo kwenye channel utakuta vitu vyote, sehemu ya vocal na kila kitu. So utategemea na wewe sasa unataka kitu gani. Kama ni sehemu ya bass, basi utafungua hapo kwenye bass na utakutana na mix zako zote ambazo ulizitumia. So utazimaki zote kama zilivyo kwa kutumia control yako. Utabonyeza control na utazimaki kama zilivyo. And then baada hapo utazibeba, utazidrag hapa. Then boom, everything was there maniga. So it's very simple kutumia preset zako mwenyewe ulizotumia katika Studio One kuliko sehemu nyingine yoyote ile. So yes, mimi ndio Talent bana, sina ziada. Nikuone katika video inayofuata. Bye bye.